Yani hata kuyasema yani ni ngumu. Mimi niliyezaliwa kijiji hiki naogopa ndoa za wanaume wawili.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa wazazi na walezi kuwalea watoto kwa kuzingatia maadili ya Kitanzania pamoja na kuongeza umakini katika maudhui yanayoonyeshwa katika televisheni. Makamu wa Rais amesema hayo wakati akizungumza na waumini wa kijiji cha Kasumo mkoani Kigoma mara baada ya kushiriki ibada ya kawaida ya katikati ya wiki katika kanisa Katoliki parokia ya Bikira Maria Malkia wa Amani iliyopo kijijini hapo. Amesema ni wazi kwa sasa kumekuwepo na changamoto ya mmomonyoko wa maadili ikiwemo ndoa za jinsia moja, ambapo wazazi, walezi na jamii kwa ujumla inapaswa kukemea vikali ili kuondokana na taifa lisilofaa kwa vizazi vya sasa na baadaye.
Lingine mama amelisema kidogo, maadili. Mheshimiwa Baba Paroko, hili ni gumu kweli. Maadili ya nchi yetu yameporomoka sana. Hayo masanamu baba uliokuwa unatuhubiria yamejaa, yamekuwa ni mengi kupindukia. Yani na mengine yani hata kuyasema yani ni ngumu. Mimi niliyezaliwa kijiji hiki naogopa ndoa za wanaume wawili, ndoa za wanawake wawili, mliziona wapi? Hata wanyama hawafanyi hivi. Kuona wasihi sana. Najua matelevisheni yako humo kwenye nyumba zetu. Mchague watoto wanaangalia nini, vijana wanaangalia nini. Vinginevyo tutakuwa na taifa la ajabu, la ajabu kabisa.
Hali kadhalika, makamu wa rais amewaasa wananchi wa Kasumo na mkoa wa Kigoma kwa ujumla kutoa ushirikiano wakati huu ambapo serikali inafanya ujenzi wa miundombinu ya barabara katika mkoa huo ambapo ni nyenzo muhimu. Halikadhalika, makamu wa rais amewaasa wananchi wa Kasumo na mkoa wa Kigoma kwa ujumla kutoa ushirikiano wakati huo ambapo serikali inafanya ujenzi wa miundombinu ya barabara katika mkoa huo ambayo ni nyenzo muhimu kwa biashara na urahisi wa kufikia huduma za jamii kama vile hospitali na shule. Aidha, amewataka kutoa ushirikiano kwa wawekezaji ikiwemo kuzingatia bei halisi za ardhi katika maeneo yao ili kutowapoteza wawekezaji hao. Makamu wa rais amewasihi wananchi wa Kasumo kujitolea kwa hali na mali katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kijijini hapo ikiwemo ya huduma za afya. Ibada hiyo iliyofanyika leo tarehe 23 Julai 2023 imehudhuriwa na mke wa makamu wa rais Mama Mboni Mpaye Mpango na kuongozwa na paroko wa parokia hiyo Padri Joseph Mashaka. Hii ni Msasa Online. Tafadhali subscribe kwa ajili ya kupata story nyingi zaidi saa 24. Msasa kisasa zaidi.